Kwanza ambalo tumelifanya Manyoni, tumesema tuanzishe kilimo cha korosho. Kilimo hiki ukienda kwenye Wizara ya Kilimo wanasema kwamba tulikuwa na mikoa mitano tu inayolima korosho. Nayo ni na kama nitaikumbuka ni Lindi, Mtwara, Tanga, Ruvuma pamoja na Rukwa. Wale walikuwa wanalima sana korosho. Wameweza kulima wenyewe kwa kiasi cha tani 300,000. Lakini utafiti unasema wa soko tunahitaji tani milioni 1 tuweze kutosheleza soko la dunia katika uzalishaji wa korosho kwenye nchi hii angalau kwa kuanzia. Sisi tunalima tani 300,000. Kwa hiyo kuna pengo la tani 700,000. Wizara ya Kilimo ikaagiza wale wanaitwa Naliendele, chuo cha Naliendele cha utafiti, wakaenda kufanya utafiti nchi nzima, wakakuta kuna mikoa 12 zaidi inaweza kulima korosho, ikiwemo Singida ambayo ndio mkoa wangu mimi mwenyewe. Tukasikia ule utafiti, matokeo yale, sisi tukawa tumeshaanza kama Manyoni kubeba mkoa wa Singida, tukaanza sisi kilimo cha korosho. Kwa maana tunaikimbiza ile 700,000, ile pengo la 700,000 pamoja na mikoa mingine. Kwa hiyo tumeanza sisi Manyoni, tumetangaza, tumetenga maeneo. Kwa mfano tulianza na kijiji kimoja kinaitwa Masigati, tukatenga eneo la ekari 12,000. Tukawagawia wanakijiji, tukawagawia wana Manyoni wote ambao walikuwa wanapenda, tulitangaza, wakajitokeza wakachukua mashamba. Lakini lile eneo likabaki ekari nyingi tu zikabaki, kwa sababu 12,000 eka ni nyingi sana. Tukasema tulitangaze eneo hili, hizi ekari 12,000 kwa nchi nzima, tujichanganye na wenzetu mikoa mingine waje hapa Manyoni tulime korosho kwa pamoja, ili hawa wenyeji wana Manyoni ambao hawana utamaduni wa kulima korosho wapate sasa morali na wenyewe wa kulima korosho. Ukawa mwitikio mkubwa sana. Pale nilipo kwenye hilo shamba la Masigati la mfano, tunalilita shamba darasa kwa sababu sasa ni watu wanakwenda kujifunza. Ni shamba darasa lakini ni maeneo ya watu. Tuna wakurugenzi pale, tuna mawaziri wako pale, tuna waheshimiwa wabunge wako pale, tuna wakulima wakubwa pale, wafanyabiashara wakubwa pale, wamefungua mashamba, tumewapa mashamba pale Masigati. Tumechanganyikana kwenye hilo eneo la ekari 12,000. Tumelipanda lote na korosho zinaendelea vizuri. Shamba hili sasa limekuwa darasa kwa maana ya mikoa yote 11 ukitoa kwetu wa Singida. Singida yenyewe kama mkoa, wilaya zote za mkoa wa Singida ukitoa Manyoni, wanakuja Manyoni kujifunza. Lakini mikoa ile 12 yote ambayo imeainishwa kwenye kulima korosho kama Tabora na wanakuja kujifunza kulima korosho sasa kwenye shamba hili. Lakini wananchi tumesema sisi Manyoni twende kwa shamba, twende kwa wilaya nzima ya Manyoni, tukianzia na jimbo langu la Manyoni Mashariki. Tumewahamasisha wananchi, wanakuja kujifunza, wanakwenda kuotesha sasa korosho kwenye vijiji vyao. Watu wanang'oa mijohoro, wanapanda korosho. Watu wanang'oa sijui miti gani ile ambayo haina faida, wanapanda mikorosho kama vivuli na kama zao la korosho. Sasa hivi ninavyozungumza ekari 4,000 zimeshapandwa kwenye vijiji vyote, lakini wana vijiji wamehamasika, wanaendelea kupanda, wanaendelea kupanda. Na halmashauri inasema mwanakijiji ili apate ile mbegu atapata bure. Halmashauri itaotesha zile mbegu, itazigawa bure kwa wanakijiji, wenyewe watapanda. Lakini upandaji ule sio unapanda tu kienyeji, hapana. Unaelekezwa na bwana shamba au afisa kilimo namna kuotesha korosho, nafasi ya mkorosho kwa mkorosho, namna ya kuweka, ya kupulizia dawa, namna ya kutunza, namna ya kupalilia. Hivyo ndio tumefanikisha sasa, tumepanda sasa ni ekari 16,000 mpaka ninavyozungumza hapa zimeshapandwa Manyoni kwenye hilo shamba la korosho. 12 block farming kwa maana shamba la pamoja, 4,000 kwa wanakijiji. Sasa tuna lengo letu sisi. Yako maeneo kwenye wilaya ya Manyoni. Sisi hichi tunachozungumzia cha 12,000 eka ni kijiji kimoja tu. Nina vijiji 58 na vyote vinataka kulima korosho. Kwa hiyo tunatenga maeneo kwa maeneo kwa maana ya kufanya kilimo cha pamoja, kwa maana ya block farming, na tunaendelea kuyatangaza hayo maeneo. Sasa hivi tunagawa eneo la Saranda, baadaye tutaenda eneo la Sukamahela, tutalima korosho kwa maana ya block farming, tunatangaza watu waje kulima. Kwa hiyo mimi naalika tu nchi nzima waje. Manyoni tuna eneo la kutosha. Lengo kubwa sisi tupate wakulima wengi, tulizalishe kwa wingi. Maana yake ni kwamba hapo inaisaidia nchi Kuzalisha ajira. Unapopanda pale ni watu wanapanda, ni ajira hiyo. Unapopalilia ni ajira, watu wanapalilia, hiyo ni ajira. Lakini tutaanza kuvuna sasa, kuokota korosho zile. Shamba lile ni kubwa, 12,000 ekari ni watu waokote korosho, maana korosho lazima idondoke ndio ivunwe iokotwe. Tutahitaji watu wa kutosha. Hiyo ni ajira kubwa sana, lakini bado tunakwenda sasa kusaidia viwanda huko. Tumetangaza pia maeneo, maana tumepima pia maeneo viwanda, tumepima ploti 15 kwenye eneo la shamba la mikorosho, lakini kwenye maeneo ya nje pia tumepima pia maeneo ya viwanda. Lakini tunatangaza kwamba kwanza tupate wawekezaji kwenye shamba la mikorosho, viwanda vile. Tutakuwa tunataka sisi tubangue ile korosho sisi wenyewe. Hatutaki tuuze korosho mbichi. Tunataka tuiongeze thamani kwa kubangua kwenye viwanda vyetu sisi wenyewe hapo Manyoni. Hiyo ni ajira tosha na ndio sera ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli ya viwanda. Tutakuwa na viwanda vya kubangulia korosho pale Manyoni. Kwa hiyo niwaalike Watanzania wote waje wachukue maeneo kwa ajili ya kulima korosho, waje tuwauzie maeneo ya kujenga viwanda kwa ajili ya kubangua korosho, kwa sababu sasa tunaenda kuvuna korosho nyingi sana Manyoni zisizokuwa na kifani. Tunatarajia mpaka 2025 angalau tuwe tumepanda ekari 30,000 tukizalisha tani 27,000 na tukizalisha fedha zenye thamani, yani thamani ya pesa. Kwa hiyo kiasi nilichokitaja tutapata karibu, tunakisia tuwe na bilioni karibu 80. Hiyo ni Manyoni Mashariki peke yake, bilioni 80 ambazo hatujawahi sisi watu wetu kupata kiasi kikubwa kama hicho.